Akifungua mafunzo ya uongozi wa wakandarasi wa ndani katika ukumbi wa Chuo cha Maendeleo ya Utalii Maruhubi, amesema wakandarasi wana nafasi kubwa katika kustawisha maendeleo katika kada ya ujenzi na kwamba wakipatiwa mafunzo wataifanya shughuli hiyo kwa ustadi zaidi. Aidha, Kessy amewataka wakandarasi kuwa na mwelekeo mpya ambao unaenda sambamba na mabadiliko ya maendeleo yanayoibuka kila mwaka katika fani ya ujenzi kwa majengo.
Mafunzo haya yatakapokamilika yataweza kuwafanya wakandarasi wetu na wadau wengine waliohudhuria kuwa na mwelekeo mwingine katika utekelezaji wa hatua mbalimbali za kazi zao za ujenzi.
Naye mrajisi wa bodi ya usajili wa wakandarasi Mhandisi Bitalha Masud Ali amesema migogoro mingi inayotokea katika kampuni za ujenzi husababishwa na kutojua sheria za uendeshaji, hivyo kupitia mafunzo anayoyapata yatawabadilisha kiutendaji.
Maksudi bodi iliamua itayarishe kozi hii na ikamtafuta mkufunzi wetu mahiri Injinia Limunge ambaye mwenye uzoefu wa kutosha katika sekta hii na kuendeleza mafunzo kama haya sehemu mbalimbali hapa nchini Tanzania bara na hapa visiwani.
Nikiripoti Mwanakheri Maulid, ZBC.